Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV. Ni wiki nyingine tena, wiki nzuri kabisa, wiki ya face to face. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Unataka kufahamu katika wiki hii ndani ya face to face tupo na nani? Karibu sana, mwalike na jirani yako. Nikwambie tu kwamba wiki hii katika face to face tupo na Mikoi Kisugu. Huyu ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba. Tunakwenda naye kupiga naye story nyingi kweli kweli ambazo zinamuhusu yeye, klabu yake ya Simba na mambo mengine mengi. Najua una maswali mengi sana kuhusiana na Kisugu. Sasa yanakwenda kujibiwa wiki hii. Na tumemtembelea hapa Posta kazini kwake, kama ambavyo natazama mazingira ya nyuma ni ofisini kabisa tupo, na anaendelea kuchapa kazi kwa uzuri kabisa. Kisugu, habari yako?
Yes. Habari njema, namshukuru Mungu niko salama.
Hadi kazini na jezi ya Simba.
Mapenzi ya klabu Simba. Na naamini kwamba kwa sababu tuko hapa katika ofisi yetu, hatuna masharti makubwa namna ambavyo ya kuvaa. Wanaenjoy sana pindi endapo napovaa jezi ya Simba. Lakini weekend hii nimeenjoy zaidi kwa sababu hii jezi ni OG kutoka kwa Shomari Kapombe the way.
Ndiyo.
Fullback bora muda wote.
Zawadi alikupatia.
Zawadi. Kwa hiyo leo Ijumaa nikasema hapana, mimi nitagoga jezi ya Simba, tuko ofisini, namshukuru Mungu.
Na unaamini umepona Shomari Kapombe?
Yeah.
Ameitendea haki msimu huu?
Kwangu ameitendea haki kwa sababu muda wote ukazungumzia wachezaji wachache ambao walikuwa wanapambana katika muda wote, lazima utamtaja Shomari Kapombe. Ukiachia kupambana takriban miaka 10 katika mtazamo wangu mimi, ukiniuliza fullback gani wa kulia kwako alikuwa bora kwenye Afrika Mashariki na Kati ndani ya Jamhuri ya Muungano, nitakwambia Shomari Kapombe.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi kwangu Shomari Kapombe muda wote nimeona ni mtu ambaye alikuwa anatoa jasho na damu kuipambania Simba, na uwezo ukaizungumzia Simba takriban kwenye mafanikio yote bila kumtaja Shomari Kapombe the way.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwangu ni faraja kuona leo nimevaa jezi ambayo ya mpiganaji wa Simba Shomari Kapombe.
Sawa sawa. Mikoi Kisugu, haya ni majina yako halisi?
Jina halisi ni Ali. Jina halisi ni Ali Omari Mikoi. Ili Kisugu limekuja kwa ajili ya umaarufu, alafu historia yake ni ndefu sana kiasi kwamba nikiamua kuihadisia mpaka nimekuja jina la Kisugu, naamini kwamba tunaweza tukachukua zaidi ya nusu saa hapa, lakini jina langu halisi naitwa Ali Omari Mikoi. Mimi kabila ni Mzaramo, nimezaliwa katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Mkuranga, kwenye tarafa ya Kisiju, kwenye kata ya Kitomondo, kwenye kijiji cha Kiwambo, kitongoji cha Mkugilo.
Information hizo bwana. Niliwahi kuambia kwamba jina la Kisugu ulilipata kutokana na kazi ambazo ulikuwa ukizifanya na mambo ambayo ulikuwa unafanya, wakupa jina la Kisugu, maana yake ni mtu ambaye ni mgumu.
Kisugu ukiachilia kazi ngumu, lakini Kisugu limekuja kwa kufananishwa na mtu. Asili ya neno Kisugu limetoka kwenye asili ya neno Nyanzugu. Mwaka 91 nafikiri 91 92 hivi, wakati nafanya biashara ya kufanya biashara ya matunda, nikawa nimekwenda nyumbani kijijini kwa maana ya Mkugilo, nikaamua kufanya biashara ya ndizi ya kupepea. Sasa unakwenda mashamba, unabeba kwenye tenga, unapeleka mjini, unapeleka pale kijijini kwa ajili ya kupepea. Unajua ndizi ya kupepea? Kupepea unachimba shimo,
Alafu unazivundika.
alafu unaziweka chini ya shimo. Juu huku unakuja kuweka miti unafunikia, alafu pembezoni unatengeneza kishimo kidogo ambacho unaweka moto, unafanyaje? Unapepea. Ukipepea ule moshi unakwenda kukaa kwenye shimo. Ule moshi ukienda kukaa kwenye shimo, moshi unakwenda kutengeneza joto kwenye hilo shimo. Kwa sababu moshi haupati nafasi ya kutoka, unakuwa unajaa mule ndani. Kwa ule moshi unapelekea ndizi kufanyaje? Kuiva.
Kuiva.
Sasa mimi wakati nabeba zile ndizi, kuna mfanya biashara mmoja alikuwa anaitwa Nyanzugu. Na hakuna mfanya biashara mwingine alikuwa anafanya biashara ya ndizi pale ukiondoa Nyanzugu. Si ndio? Sasa wakati mimi natoka shamba sasa, nakwenda pale kijijini nimebeba tenga yangu, mtu mmoja akasema huyu Nyanzugu leo anatoka kununua ndizi kwenye shamba la nani? Kumbe aliyakuwa hakuwa Nyanzugu, nilikuwa mimi.
Wewe kweli wewe.
Kwa hiyo Nyanzugu nika sasa watu wengine wakawa kwenda kuita Nyanzugu wakaona shida, wakakatisha wakasema Kisugu.
Natamani nijue safari yako ya kuipenda Simba ilianzia wapi, na je, wewe ni mwanachama halali wa klabu ya Simba? Kwa uchache.
Safari yangu kwa kweli kwa Simba ilianzia mbali sana. Kumbukumbu yangu ilianzia 1983 wakati 83 84 niko darasa la pili kwenye shule ya msingi Mtoni Kijichi. Maana yake mimi ni mzaliwa wa Pwani lakini nimesoma shule ya msingi Mtoni Kijichi.
Kijichi.
Kwa hiyo historia yangu ya Simba ilianzia 83 84 kuanza kuipenda Simba. Wakati naangalia mpira kina Ramazan Leni, naangalia Yanga pale akina Abubakar Saru mwenyewe, Naangalia akina Saidi Mwamba Kizota bado vijana wadogo, naangalia akina Charles Boniface Mkwasa Master hawa, naangalia akina Aston Pardon pale Simba, naangalia akina RP Rafael Paulo, akina Frank Kasanga Bwalya, unawaangalia. Wakati huo football inachezwa kweli.
Mpira unaonekana.
Mpira unachezwa. Tofauti yake na sasa, wakati huo mpira 80% ulibebwa kama moja ya sehemu ya starehe. Lakini leo mpira unakwenda kubeba ni sehemu moja ya biashara kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi historia yangu ya Simba ilianzia hiyo 83 84 kupenda Simba.
Kuna faida yoyote ambayo unajivunia wewe kama kuwa mwanachama wa Simba na unajulikana, watu wanakutizama?
Ipo. Faida kubwa ni kujulikana. Nilikuwa najulikana sana, hilo nashukuru Mwenyezi Mungu. Aidha kujulikana kwa mazuri au kujulikana kwa mabaya.
Kwa mabaya.
Lakini kujulikana kuna baki kuwa kujulikana.
Kujulikana, ehe.
Sio? Kwa hiyo kubwa ni hilo. Nimetengeneza jina langu kujulikana sana na wanadamu. Na mimi najua kuwa na mahusiano mazuri na wanadamu ni moja ya chanzo kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Simba, ukiachia mapenzi halisi, Simba ndio imetengeneza daraja ya kutoka mimi sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Sio maana vizuri. Kwa hiyo najidaia sana kwa Simba. Alafu isitoshe kama ulivyosema, mimi ni mwanachama wa Simba mwenye kadi namba 05268.
Unaweza ukakumbuka ni siku gani ambayo ulifanya mahojiano ama tukio gani ambalo ulifanya likakufanya mpaka sasa hivi tunakuona Kisugu huyu ambaye tunamtizama sasa hivi?
Nakumbuka
Kumbe ni mbali sana.
2014.
Ndio.
Lakini tukio la kwanza nafikiri kwa 2003.
Kwenye nini?
Kwa mara ya kwanza tunakwenda kuipokea Simba wakati anatoka Misri. Kwa mara ya kwanza naujiwa na BBC.
Nimetoka na Zamalek.
Zamalek.
Ndio.
Yes. Naujiwa na BBC. Baada ya kutoka kuhojiwa na BBC nikaja kuhojiwa na PRT. Wakati na RTD. RTD 2003 tunatoka uwanja wa ndege kule tunakimbia. Nakumbuka tunafika maeneo ya Buguruni ambapo hivi sasa kuna daraja lile la Kijazi lile. Wakati huo TRD wana ile gari yao ya matangazo inatembea. Nakumbuka mtu wa kwanza alinihoji Abubakar Liongo. Ananiuliza, toka tunatoka airport naona unakwenda mchaka mchaka unakimbia jasho linakutoka. Nini inakusukuma? Ni swali la kwanza ambalo mimi niliulizwa hilo. Nikasema na furaha sana kuona leo kwanza tumetoka kwenye utumwa wa mikono ya Waarabu. Ndio jibu ambalo unafanyaje? Ndio jibu. Wakati huo ndio tunatengeneza rekodi ya kwanza kama timu kutoka Afrika Mashariki na Kati kwenda kupata ushindi kwenye ardhi ya Waarabu.
Ndio.
Kwenda kupata ushindi ardhi ya Waarabu.
Kwenye ardhi ya Waarabu.
Kwa hiyo hiyo ndio kumbukumbu ya kwanza. Naamini katika hiyo. Lakini ya pili nafikiri nilifanya 2014 Azam TV. Na huyu Ahmed Ally huyu mtangazaji na msemaji wa Simba sasa hivi wakati yuko Azam TV. Hivyo ndio vitu ambavyo nakumbuka.
Mimi akiwa mtangazaji. Na naamini ndio vitu ambavyo vimekujenga mpaka sasa hivi tunakutazama wewe.
Ya, vimenijenga sana, vimenipa ujasiri, lakini kikubwa ninachoamini kama mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukubalika na watu wote katika dunia. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Naamini katika imani kiongozi wetu wa umma alikuwa Muhammad.
Ndio.
Pia hakukubalika kwa 100% kwao. Alitoka Maka akahamia Madina. Moja ya sababu ya kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokukubalika.
Kutokukubalika.
Kwa hiyo kuna watu walimkubali na kuna watu walimkataa.
Hawakum.
Yesu
Ndio.
alitundikwa msalabani, waliomtundika ni jamaa zake wa karibu. Maana yake pia kuna kundi pia halikumkubali. Nuhu alayhi salatu wasalam, familia yake haikumkubali wakati Mungu anaita gharika, anawaambia familia yake tuondokeni, wanamwambia hapana, wewe nenda, sisi tuache. Kwa hiyo unapoingia katika haya mambo lazima ukubali. Kuna jambo, kuna kundi litakukubali na kuna kundi litakukataa. Huo ndio mfumo halisi wa mwanadamu katika maisha.
Umekuja sehemu nzuri. Kisugu, wewe ni shabiki ambaye unasemwa vibaya sana. Sio vibaya ama Unazungumzwa, umekuwa unasema mashabiki wenzio wanasema hamko njia moja. Kwa nini?
Mungu hajatengeneza mfumo wa watu 10 kukubaliana katika jambo moja. Mfumo huu haupo. Na shida ni kweli unachozungumza. Kisugu amekuwa historia sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook.
Kwenye magrupu.
Anazungumzwa vibaya kwa sababu kila mmoja anaamini anachokiamini. Na sosi na shida haya mambo yote ni management ya Simba ambayo ilikuwa leo madarakani. Ili sasa hivi uonekane mwema kwenye klabu ya Simba, usimame mbele ya watu, ukashifu watu na kuwatukana management ya Simba, utaonekana wewe uko vizuri, uko sawa sawa. Mimi kama Kisugu, kama mwanachama wa Simba, najua Simba ni taasisi, taasisi ambayo ina utaratibu na ina mwongozo wake. Mwongozo wa taasisi ya Simba ni katiba ya Simba. Ndio katiba ambayo ilomweka Mangungu madarakani, ndio katiba ambayo ilomweka Try Again madarakani. Simba sasa hivi tuna mabadiliko ya kimfumo juu ya uendeshaji wa timu yetu. Tuna mabadiliko kwenye mfumo wa hisa. Kwenye 100% hisa tumegawa katika makundi mawili. Kuna 51% ambayo iko upande wa wanachama, kuna 49% ambayo iko upande wa mwekezaji. Simba tukakubaliana wenyewe wanachama wa Simba kutengeneza katiba ambayo sisi tunaamini katiba hii ndio itakuwa mwongozo wetu. Tumekubaliana wana Simba.
Na makofi mkapiga.
Ndani ya katiba hii imetupa fursa ya kumchagua mwenyekiti kama wanachama. Je, swali tujiulize, katiba hii imetupa fursa kumchagua mwenyekiti kama wanachama. Je, haijatoa fursa ya kumuondoa kiongozi? Jibu lake ipo kwenye ibara ya 23 ya klabu ya Simba katiba. Sikiliza vizuri hapa. Tunaposema kwamba katiba yetu ina option ya kuomba mkutano wa dharura na kwenda kufanya maamuzi. Leo wanachama wangu wenzangu wa Simba, sina sababu ya kuwauliza maswali, wajitafakari. Tumesimama kwenye misingi ya katiba kukataa viongozi waliokuwa madarakani kikatiba. Hapo ndipo mimi ninapotofautiana na wanachama wa klabu ya Simba ambao wao wanaamini kwenda kusema kwenye Instagram, wanaamini kwenda kutoa utu wa utu kwenye Facebook, wanaamini kwenda kumdhalilisha mtu kwenye Twitter ndio kumtoa madarakani. Mimi siwezi kuungana na haya kwa sababu nikiwa naamini kwamba Simba ina katiba yake, ibara ya 23 imeweka wazi wanachama wana haki ya kuitisha mkutano wa nini wa dharura. Kupitia ibara ya 23 mnajikusanya wanachama 1000 mliokuwa hai, mnachukua maombi yenu mnawapeleka kwa mkurugenzi wa wanachama ambaye mimi kwa ufahamu wangu ni Hamisi Kisiwa. Uko sawa mama? Ukienda kwa Hamisi Kisiwa, yeye anatakiwa achukue maombi yenu ayapeleke kwenye bodi ya klabu ya Simba ikiongozwa na mwenyekiti Salum Abdalla Chei again pamoja na nani? Na Mangungu. Bodi ndani ya siku 30 kwa mujibu wa katiba itishe mkutano wa dharura, wana Simba mwende mkazungumze ya kwenu.
Vuta pumzi kidogo na kutaka nikuulize swali moja zito kweli kweli. Wewe ni chawa?
Kwanza niseme kwa sababu nimeitafuta tafsiri ya chawa, si neno baya, mimi ni chawa. Kwa sababu unajua hii chawa, tafsiri halisi ya uchawa ni nini?
Kusifia kwenye ambako hata uhitaji kusifia.
Kwa hiyo kama utaniita chawa kwa msimamo wangu nakubali. Tena mimi nimejiongezea sio chawa, sema Pro Max.
Chawa Pro Max. Chawa Pro Max.
Niwaambie wana Simba.
Ndio.
Simba sio kikundi cha wauni, Simba ni taasisi. Taasisi inaongozwa kwa katiba. Hebu wanachama wa Simba tuonyeshe upeo hata kidogo kwamba katiba yetu tunaifahamu. Twende kwenye utaratibu. Na hawa wanachama 1,000 nilozungumza kupatikana kwake, Simba ina matawi yake. Nendeni mkajiandikishe kwenye matawi huko. Matawi yako mengi. Lakini mimi siwezi kuungana kwenda kwa kashifu watu kwenye Instagram, kwenye Twitter. Nimetoka huko. Leo kuna watu wanajaribu kufanya mapinduzi. Football imekataza hiyo.
Lakini Kisugu, mashabiki wengi na wanachama wengi wenzako hawajui hilo. Pengine ni kwa sababu hawajui ama hawajui vizuri katiba ya Simba, na ndio maana wanaendelea kuzungumza hayo kwenye media na kwenye mitandao ya kijamii.
Siwezi kuwajibia.
Mimi naamini wao ndio na majibu sahihi. Lakini mimi kama Kisugu siwezi kuwajibia. Mimi nazungumza ufahamu wangu wa katiba ya klabu ya Simba, namna ambavyo ulivyo. Sio umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Na ndio maana nimesema hapo awali kwamba ili uonekane mwema ukamtukane kiongozi.
Kabisa.
Siwezi kufika huko mimi.
Na huwezi kufanya.
Lakini leo mwandishi, nyinyi mmekuwa mashahidi. Kuna muda mwingine mimi nakaa nyumbani natafakari. Napita kwenye magrupu nacheka tu. Kisugu wako wangapi?
Mmoja.
Wewe mwandishi wangapi umeona hawataki viongozi?
Mtihani.
Inakuwaje kelele zinakwenda kwa mtu mmoja Kisugu, Kisugu, wao wanashindwa kufanya maamuzi?
Kuna kitu.
Wafanye maamuzi. Sasa ngoja nikuchekeshe kitu kimoja.
Ndio.
Katiba hii ya Simba kwenye muundo wa uongozi, wanachama wa Simba tukakubaliana mwenye asilimia 49, kwa maana mwenyekiti nani mwekezaji, ndio tukampa mamlaka kikatiba yeye kumteua mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi kikatiba ndio ana mamlaka ya kuendeshaji na shughuli zote za klabu ya Simba. Leo utamsikia mwanachama anasema simtaki Tiageni. Muulize swali moja, umemweka wewe?
Mtihani kweli.
Umemweka wewe?
Amewekwa na mwekezaji.
Aliyemweka mwekezaji ndio mwenye mamlaka ya kumuondoa. Katiba ipo, wana Simba tukasome. Sifa moja ya mwanachama kujua kile ambayo katiba inafanyaje, inakuongoza. Kisugu mtamuona, afu Kisugu mmoja, nyinyi mko wengi, nendeni mkafanye maamuzi.
Hivi ulishawahi kupigiwa simu yoyote na kiongozi wako ama shabiki mwenzako kukutishia kwa hiki ambacho unakifanya?
Hapana, bado. Mimi naamini kwamba wanachama wa Simba mara nyingi wanakuwa ni wastaarabu sana. Wanaongea sana kwenye mitandao, wanatoa nyongo zao kwenye mitandao. Lakini bado sio hiyo tu, hata DM sijui labda hivi. Ni vitu vya kawaida vingine vinatokea tu.
Amna. We ni jasiri sana, unajiamini sana.
Si jasiri na wala sijiamini, lakini mimi mtu katika imani nasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bas, ndio nguzo yangu kubwa. Namtegemea Muumba mbingu na ardhi.
Ardhi basi.
Na ili ukitaka kuishi, sisi wenye imani ya Kiislamu, Mungu anatuteremshia aya mbili. Kuna aya anasema kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Nisikilize vizuri.
Sikiliza.
Ukiishi katika haya upate shida. Katika kimani usiku kabla ya kulala unasoma kul a'udhu birabbin nas. Ndani ya kul a'udhu birabbin nas kuna maneno Mungu anasema wa min sharri waswasi khannas, niondoe na shari ya usiku wa giza. Unalala. Sasa kama unamwamini aliumba mbingu na ardhi, nini kinakusumbua?
Hakuna binadamu wa kusumbua.
Kwa hiyo sio ujasiri. Naishi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Naamini yeye ndio mlinzi wangu kuliko kitu kingine chochote.
Sawa, tukiachana na hayo, tutarudi kwenye hayo kwa uzuri kabisa. Kisugu, wewe umeoa na ni baba pia?
No. 1997 mwezi wa 3 mfungo 3 nimeoa.
Na umebarikiwa watoto wangapi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na watoto watano. Na mtoto wangu wa kwanza Nasra, nashukuru Mungu alhamdulillah, hivi sasa ameolewa na ana mtoto mmoja. Sio umeona vizuri eh? Na mtoto wangu wa pili anaitwa Latifa, alhamdulillah hivi sasa anapambana na maisha yake. Na mtoto wangu wa tatu anaitwa Talki, alhamdulillah anapambana na maisha yake. Na mtoto wangu wa nne anaitwa Adija, hivi sasa yuko form 2. Na mtoto wangu wa tano Faris mdogo ambaye hivi sasa yuko chekechea.
Hongera sana.
Nasra alhamdulillah amesoma. Akaa katika watu.
Hongera sana. Umesomesha.
Ndio.
Hongera sana.
Nasra amemaliza chuo cha uhasibu pale hapa uhasibu. Mtoto wangu wa kwanza.
Hongera sana. Hongera sana.
Mtoto wangu wa pili Latifa amemaliza chuo Mzumbe, kwa ametoka na degree.
Bwana, hongera, umesomesha bwana.
Ndio. Mtoto wangu wa tatu Talki. Bahati mbaya baada ya kusoma form 4, mimi na sera watoto wa kiume sio kusomesha sana. Amefika form 4 nikampeleka hapa chuo cha ufundi hapa Chang'ombe VETA.
VETA pale.
Sasa hivi ni operator, yuko kwenye kiwanda fulani, sio vizuri kuvitaja. Ni operator. Mtoto wangu wa tatu ndio.
Kwa hiyo ni baba mjini hapo unavimba.
Baba mjini na vimba mwenye familia ya watoto watano. Alhamdulillah nashukuru. Maisha yangu ninatengeneza, namshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi. Na vibanda vitatu vya kulala mjini, nachagua leo nilale wapi? Nilale labda leo Kongowe, kesho nikalale Chamazi, kesho kutwa nikalale nani?
Mwandege.
Yaani maana yake unamaanisha una nyumba tatu mjini hapa Dar es Salaam.
Ndio. Mungu lazima ashukuriwe. Na siku zote kama neema ya Mungu ukishukuru, utafeli katika maisha. Na banda liko Chamazi kwa Mkongo lina vyumba 8 na wapangaji. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi katika hilo.
Tunaambiwa Kisugu wewe maisha yako yanategemea sana viongozi wa Simba. Nashtuka baada ya kuniambia hivyo.
Mtangazaji, wakati unaanza umesema tumemtembelea Kisugu ofisini kwake. Nafikiri kamera zitakuwa shahidi.
Naona hapo ofisini.
Hapa tuko katika kampuni yetu inaitwa Abuandi Caring Forward. Tuna export na tuna import. Hapa. Kwa hiyo haya maneno yanayozungumzwa yapo. Watu wazungumze. Haya ni maneno tu. Lakini uasilia wa maisha yangu mimi ndo najua.
Kwa hiyo Kisugu ambaye tunamtazama akiwa na Simba anaongea kwenye media ni watu tofauti kabisa.
Ni baba familia ya watoto watano. Baba ndio mimi unajua. Na wote ukimuondoa Nasra ambaye yeye ameolewa, hawa waliobakia wanne wote mimi ninao.
Wako nyumbani.
Wako nyumbani, wengine wanapambana na shughuli zao, tunakutana saa 12 tu jioni. Kwa hiyo unajua asili ya mwanadamu ni kuongea.
Hongera sana.
Watu wanaweza kuongea Kisugu yuko hivi, Kisugu yuko hivi. Ni vitu vya kawaida tu katika kuongea. Lakini uhalisia wa maisha, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amenitendea haki.
Natamani nifahamu kitu. Watoto wako ama mke wako hajawahi kupata changamoto yoyote mtaani huko kwa wakikutazama baba ama mume ni shabiki wa Simba anaongea, anaonekana sana?
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Changamoto zipo. Lakini kikubwa kwanza niwapongeze sana familia yangu.
Ndiyo.
Na ukitaka kuona ushahidi namna ambavyo walivyonisupport, jana nilipost kwenye Instagram yangu ya Mikoi Kisugu. Yule niliyempost, kama utaangalia vizuri, ni mtoto wangu yule watatu, anaitwa Talki.
Ndiyo.
Nenda kaangalia nilichopost na nilichokiandika, angalia chini kitu ambacho chofanyaje. Hebu naomba hiyo simu hapo nisaidie, aone namna ambavyo
Au naweza nikaingia hapa nikaona.
ingia namna ambavyo dogo alivyofanyaje, alivyo comment pale. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana watoto wangu.
Ndio.
Tena mtoto wangu mkubwa Nasra ndio mtundu sana kuingia kwenye simu hizi. Siku moja nirudi nyumbani, wakati anatoka alikuja pale. Wakati naingia sitting room na kijukuu kaja, unajua wajukuu nacheza nacho. Anaitwa Intisara.
Wewe ni babu.
Anaitwa Intisara. Anamwambia mama yake, mama babako karudi.
Maanake babu amerudi.
Babu amerudi. Akaja akanisalimia. Cha kwanza aliniuliza, hivi baba, unachokifanya ushawahi kwenda kusoma comment ambazo ukiposti kitu? Nikamwambia ndio, nasoma. Kweli eh? Unaonaje changamoto? Nikamwambia ni vitu vya kawaida mwanangu. Akasema kwanza mimi huwa nasoma comment zote. Lakini kwa sababu ndio maisha yako ambayo umeshafanyaje?
Nimeshagua.
Simama katika hicho ambacho unachokiamini.
Maanake amekwisha kukunga mkono.
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo changamoto zipo ambazo ni washukuru wa familia sasa hivi wameshazizoea, wameachana nazo, wanajua ndio maisha ya baba. Wao kama watoto kikubwa kuona namna ambavyo baba anatimiliza wajibu wake kama baba kwenye familia yake. Hii ndio sifa kubwa ya baba, kutimiliza wajibu wako kama baba kwenye familia yako.